Kuja hapa kupokea wageni. Na sisi haturingi. Na wanauliza sisi maswali mingi ati, "Oh, nyinyi mnaunga Raila." Ati Raila alitoa watu Mau. Juzi walikuwa hapa wana Jubilee wakatuambia ati Raila alitoa watu Mau. Wacha nikuambie Mheshimiwa William Samoei Ruto, historia yenye hujui. Mwaka wa 74 Mzee Jomo Kenyatta alichoma Mau na kupeleka ng'ombe yetu 10,000 na kila ng'ombe ikapigwa auction. Ng'ombe moja ilikuwa inaenda na shilingi 10. That was 1974. Tukapoteza ng'ombe, lakini tulisamehe Mzee Jomo Kenyatta. Ndio saa hii hata kijana yake tumemweka akuwe rais. Mwaka wa 86 Mzee Moi alichoma Mau na akatoa watu, lakini baadaye tukamsamehe. Mwaka wa 2005 Kibaki ambaye alikuwa rais wa Kenya alichoma Mau, hata mabiblia ilichomwa huko mahali inaitwa Sierra Leone, mpaka naibu waziri Kipkalya Kones akaresign. Kibaki tulimsamehe. Kama Raila alifanya kitu kidogo hapo hapo hapo, unatuambia kama tulisamehe hao wengine, we ndugu yangu, hata paka na mbwa wamesameheana kama vile. Unajua Lucky Dube aliimba nyimbo moja akasema, "If cats and dogs have forgiven each other, why not us?" Kama paka na mbwa walisameheana, wewe unataka tukuwe na chuki gani na Raila Amolo Odinga milele? Kwa hivyo kama tuliwasamehe hata mzungu ambaye anaitwa Evelyn Breen ambaye alichoma Mau, huyu hajachoma, tutamsamehe na tutakaa na yeye na tutapea yeye uongozi. Na wanaambia sisi ati Raila akichukua atatoa sisi Narok. Wacha nikuambie my brother, baba yangu alizaliwa Narok. Babu yangu alikuwa Narok 1889. Mimi Ngong nilizaliwa Narok wakati hujamaliza hata kunyonya mama yako. Wanaambia mimi ati uko Narok kwa sababu mimi ama wewe. Mimi nilisema wewe ndugu yangu, tuko Narok kwa sababu yake Mwenyezi Mungu peke yake. Hatuko Narok kwa sababu ya Raila ama kwa sababu yako, tuko Narok kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wacha kuchochea watu na kuambia ati nyinyi mkipigia Raila Amolo Odinga mtatolewa Narok. We are there to stay. Na hata tukikufa Narok, tutazikwa Narok, na siku ya kufufuka tutafufukia Narok. Tunaenda straight. Hatuwezi kuja kufufukia Eldoret, tutafufukia Narok na kwenda straight mbinguni. Wacha nikuambie. Wacha nikuambie. Wacha nikuambie, my brother. Wacha nikuambie leo. Mimi nimesema leo, I will only talk about Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Usiambie sisi Raila ni adui na hatuwezi samehe. Usituambie Raila ni adui. Kumbuka sisi kama Wakalenjin tulipigana na Wakikuyu, damu ilimwagika, watu walizikwa, lakini tumesameheana. Mwaka wa 92 Wakikuyu na Wakalenjin waliuana, lakini tulisameheana. Mwaka wa 97 tuliuana, tukasameheana. Mwaka wa 2007 tuliuana, Wakikuyu na Wakalenjin. Kuna wengine walizikwa wakiwa alive, kuna wengine walichomwa kwa makanisa, lakini tumesamehana na tumepea Uhuru Muigai Kenyatta kiti. Sikia, hata sisi Raila Amolo Odinga hatujauana na Wajaluo. Kama tuliweza kusamehe watu ambao walituuana, kwa nini tusisamehe Raila Amolo Odinga? Lekitam kolelen Kipsigis olikinye kole ui tumdo we lakwani, okot ikase memuche, inyon akonin nusu.
Iwe ano? Iwe Kapchematui, Kapchematui kwano? Ekimokolenchech akonon nusut obe yun. Kwa hivyo nataka niambie nyinyi watu ya Bomet, obirchi kura, pigia kura Raila nani? Mnajua mimi nilikuwa bado nayumba yumba kidogo, naingia chama cha KANU, chama cha mzee, kwa sababu ya mzee peke yake. Lakini watu yangu, nimeambia watu yangu, mimi, wacha mimi peke yangu, nyinyi naseni Jubilee. Peeni kura nani? Watu yangu wameamua watapea kura nani?